Unatumia mkutano huu wa wanahabari kuwaondoa hofu wazazi na walezi na jumuiya ya FEZA ambayo imekuwa inazagaa kwamba shule hizi zitafungwa. Hatuja kufunga shule si jambo la haraka la kulala unaamka. Kama kufunga shule kama ilivyokusajiliwa, unaposajili shule usajili leo, utaambiwa lete hiki, lete hiki, lete hiki, lete hiki. Na kufunga shule, kama serikali inataka kufunga shule, inakuja inaleta wakaguzi, itasema hapa pana dosari hii, pana dosari hii, pana dosari hii. Kwanza itawataka mrekebishe hizo dosari. Sasa kama hamrekebishi, mmeshindwa kuzirekebisha, ndio hatua zingine zinafata, notice na nini, lakini sio jambo rahisi kwa serikali. Hii ni institution ambayo sisi tu kwa ubunifu mnayetuona hapa tumebuni, lakini hii ni property ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa mkipita kwenye shule zetu mtaona watoto wanaosoma hivyo ni watoto wa Kitanzania, ni mali ya serikali ya Tanzania. Kwa hiyo mtu anayevumisha kwamba shule hizi zitafungwa kwa sababu ya hii na hii na hii, ni mtu ambaye anahofisha watu wasifanye kazi zao. Lakini sisi tunataka kuhakikishia kupitia wanahabari, hakuna jambo lolote ambalo serikali na sisi limeshatupa notice au nini. Tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida, na uvumi unaenezwa basi wao hawa watu wanaoeneza wana ajenda zao, lakini shule yetu haijihusishi na shughuli zingine zozote zaidi ya utoaji elimu bora kwa watoto wetu, na ni kwamba shule zetu zitabaki kiwanda cha kuzalisha Watanzania wazalendo ambao popote watakapokwenda watakuwa tumaini la kuonyesha kwamba Tanzania ina watu wastaarabu na wapenda amani. Haya ndio alikuwa niwafikishie nyie wanahabari kwamba shule zetu, na mimi ninayezungumza nilikuwa nijitambulishe kwanza, naitwa Habib Miraji, mwenyekiti wa bodi ya shule za FEZA na muasisi, nafikiri naweza nikasema na ni muasisi wa hizi shule toka mwaka 94. Nimekuwa najaribu kuwasiliana na vyombo vya habari, tumeshirikiana mambo mengi tu, na watu wengine hapa wanaanza kuniuliza uliza, je, EDE vipi? Sasa huko nani ni habari nyingine, lakini hayo ndio nilitaka kuwafikishia. Ujumbe huu muufikishe kwa wananchi wetu, waondoa hofu wazazi wetu kwamba shule hizi zipo hapa kudumu milele, sio swala la temporary. Hizi ni mali ya Tanzania na zitaendeshwa na Watanzania na zitatoa mahitaji na ni elimu bora kufuatana na mahitaji ya Tanzania.
Baada ya haya majaribio la mapinduzi, tuhuma zimekuja kwamba hizi shule za fedha ni sehemu ya makundi yanayoipinga serikali hii, na kwamba ndani ya hizi shule walimu wanaofundisha wanapenyeza itikadi ya kigaidi katika hizi shule. Sasa ubalozi hapa anasema kati ya makampuni hayo kuna makampuni mengine ambayo hufanya biashara Tanzania, wanakusanya pesa kwa ajili ya kufadhili vikundi vya upinzani. Hata hizi shule za fedha, school fees mnazolipa nyinyi wa Tanzania, nyingine zinakwenda kufadhili vikundi vya upinzani huko Uturuki. Serikali yetu kabla haijatoa kibali kwa shirika lolote la elimu huwa inafanya upekuzi. Ninaamini kabisa kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vilitoa ruhusa kwa vyombo hivi na shule hizi kuanzishwa. Sasa ubalozi wa Uturuki hapa umetuambia kwamba hawa waliopo hapa ni magaidi, na sisi tunataka kupata ushahidi kamili kutoka Uturuki kwamba hawa kweli Ni magaidi na hizo shule ambazo vijana wanasoma ni sehemu ya vikundi vya ugaidi. Tumeiomba serikali ya Uturuki kupitia ubalozi wao hapa Dar es Salaam watusaidie kupata taarifa ambazo tutaweza kutathmini kwa karibu zaidi. Tunahitaji ushahidi zaidi kuweza kusema kweli shule ya fedha, wafanyabiashara kutoka Turuki au vikundi vingine kutoka Uturuki vinajihusisha na vitendo vya kigaidi.